Hey, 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 blessed Sunday to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Taifa hapa. Yesu ni Bwana, ameniokoa. Asante sana kwa sababu ya kunifuata hapa. Mungu akutende mema kabisa. Na asante kwa comments zako na shares nyingi tu. God bless you. Keep it here. Wacha tuendeleze neno hili mpaka Galilaya, sababu ni mpaka Galilaya. Niko na neno ambalo lina uzito sana ndani yangu siku ya leo. Kitabu cha Kutoka ndio Exodus. Exodus 34 verse 10 kuteremka. Musa ama Mungu akaambia wana wa Israeli kupitia Musa, katika nchi ambayo ninaenda kuwapatia, be very careful. Be very careful kuweka maagano na wale ambao mtapata pale ndani. Be very careful hata kwa your sons, your daughters. Wakati ambapo unaanza kufikiria mambo ya kindoa ndoa, be very careful, musiingie kwenye ndoa, kwenye ushirikiano na watu ambao mtapata katika nchi ile, kwa sababu watawabeba polepole, watawapatia vyakula ambavyo ni vyao, vyakula ambavyo vimelipiwa sadaka, na mtaingia katika matambiko yale, kumbe wanawameza tu polepole. Yani hii ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ya kwamba mahali ambapo Mungu anakupeleka, because I believe mahali ulipo sasa hivi huo sio mwisho wako. You still have so many levels to go, heights za kupanda, na kila hatua ambayo unaenda unakuta watu pale, kila hatua unaenda unakuta watu pale. Nataka unipate hivi, kuna hatua ambayo Mungu anakupeleka very soon. Kuna hatua ambayo na kuna level na kuna nchi ambayo unaenda kumiliki, kuna mahali unaenda kumiliki. Hautapata ati mahali tu kavu kavu, utapata watu. Biblia inasema be very careful kuweka maagano na hao watu. Be very careful hao watu ambao unaanza kutembea tembea na wao. Be very careful. Vyakula vingine wanakupatia kumbe ni sadaka, vimelipiwa sadaka. Coffee dates, invites zingine si za kawaida, ni za kukubeba, kukufanya uweke maagano na wao. Ukishaweka maagano na wao, kwisha wewe, hautapatikana tena. Hivyo ndivyo career inakufa, hivyo ndivyo biashara inakufa, hivyo ndivyo ministry yako inakufa, because walikubeba pole pole. Kumbuka story ya Samsoni na nani? Samsoni na Delilah, maagano pole pole tu. So God is taking you to another level. Be very careful kuweka maagano na watu ambao utapata pale. Kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu. Amen.